Msichana wetu ambaye ni Hilda Momanyi ambaye alichaguliwa huko Minnesota. Wewe msichana wetu umetoka mahali penye nimetoka, Nyamira County. Wewe vile ulichaguliwa, wananchi sana sana wa Kisii wale ambao wanaishi Minnesota waliamua kuchagua. Ukumbuke mahali penye umetoka, mahali penye umetoka na Kenya kwa ujumla. Uangalie nchi yetu ya Kenya, ile miswada yenye mtapeleka bungeni, yenye vile watu wanateswa hapa Kenya, vile watu wako na ufisadi, mambo mingi, hiyo miswada upeleke bungeni wakati mnaenda mnakaa hiyo kikao chenu. Ukumbuke sana sana mahali penye umetoka, kwa sababu ulitoka mahali kwa umasikini. Kisii ni watu ambao tuko na umasikini, sio watu ambao ni matajiri sana. Mashamba yetu ni mashamba kidogo sana, isipokuwa ni bidii yetu ndio inatufanya tunaonekana. Hilda Momanyi, nakwambia kama mtoto wetu, tafadhali ukumbuke kabisa, na wakati mnaenda kukaa vikao, mtukumbuke sana jamii ya Wakisii na Kenya at large. Jambo lingine mimi nataka wale viongozi wenye nimeona wamewekwa kwa mitandao, mmoja akiwa ni Okiya Omtatah, mwingine akiwa ni Fred Matiang'i, na kuna viongozi wengi nimeona kwa mitandao.
Tu hapa kando, ndio. Angeondoka angekuwa.
Tafadhali hao viongozi wenye nimeona wamesimama kwa kiti cha urais, hiyo kiti vile mumesimama, musijipea ubinafsi ati unasimama peke yako. Huyo jamaa ni jamaa mnaweza underrate, ikifika 2027 unaweza pata amewapwaga vile alifanya 2022.
Eh? Siku ya kura
Mkuwe kitu kimoja, muongee kwa lugha moja.
siku ya election ilinicost
Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Natembeya
ikafika 395. Lakini unajua sasa hivi kila kitu
na viongozi wengine wale ambao sijataja, mukuje pamoja, muongee kwa lugha moja, kwa sababu umoja ni nguvu. Kidole kimoja hakiwezi vunja chawa, ndio wanasema hivyo.
Kweli?
Lazima mkuwe watu wengi, muungane, ndio mtoe hiyo ndume mwenye ako kwa uwanja. Huyo jamaa sio mtu mnafikiria hivi hivi, ni jamaa anajiamini, ni jamaa ambaye anatumia pesa vile anataka. Anaweza tumia pesa mingi sana ndiye aingie kwa uongozi, lakini 2027 hata ukitoa pesa aina gani, hata ukinipea pesa ngapi, siwezi kupigia kura. Yule mwenye hajakusoma, yule mwenye hajaona mateso ndiye anaweza kukupigia Kenya kura. Wakenya wenzangu, viongozi tuwatie moyo wale ambao nimeona kwa mitandao, tusiwaone kwa mitandao baadaye mkuje msambaratike. Tunataka mkuwe kitu kimoja, muongee lugha moja, ndio tuwapigie kura. Kila mtu akisimama peke yake hawezi pata kura ambaye inaweza tosha. Hiyo ni kama ubinafsi. Mkuwe kitu kimoja. Kama ni Fred Matiang'i, mumpigie peke yake. Kama ni Okiya Omtatah mtachagua mumupigie. Kama ni Natembeya apigiwe. Bora huyu jamaa tutaki arudi kwa uongozi tena, kwa sababu huyu jamaa ametesa Wakenya, amesumbua Wakenya muda mrefu sana. Jambo lingine, mimi nataka kuambia watu wetu wa social media. Watu wa social media ni Mungu tu atawapigania, kwa sababu serikali iwezi saidia nyinyi.
Haya. Mbona hapo hujaweka open camera?
Saidia serikali ni kuwadhulumu na kuwafanyia mambo mabaya, kwa sababu mnaonyesha uchi wao na mambo yao wanafanya.
Kwa hii.
Watu wa media, Mungu azidi kuwapigania. Siwezi sema ati kuna serikali inaweza wachunga. Hakuna serikali ya Kenya inaweza chunga watu wa social media isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na sana sana mimi naambia watu wetu, wananchi wa Kenya, mimi nauliza, William Ruto na Mungu mwenye aliumba mbingu na nchi, ni nani ako na nguvu? Watu sana sana wananiambia ni Mungu. Kwa nini Mungu asichague kiongozi mwenye anachunga wananchi wale ambao wako na shida? Kwa nini Mungu hawezi sikia kilio cha wale wanyonge? Kwa nini Mungu hawezi sikia kilio cha Gen Z wale ambao waliuliwa?
Sio Mungu aliumba Ruto.
Kama ni Mungu ambaye tunaomba, Mungu wa ukweli, Mungu wa Misaka, Sadraka, Misaka na Abednego, Mungu ndio atasikia kilio chetu, ndio aondoe huyu mwenye anadhulumu wananchi wa Kenya.
Eh?
Mungu ndiye atasikia kilio cha Wakenya. Mungu ndiye ako na mamlaka, Mungu ndiye ako na nguvu. William Ruto hana nguvu hata kidogo, kwa sababu alitumia neno la Mungu, alidanganya mambo mingi ati ndiye aingie uongozi. Kumbe ni mtu tu alikuwa anapitia tu.
Umesema utapangusa kamera na venye
Sasa mtu aina gani ati wewe ni mtu wa Mungu na unatumikia Mwenyezi Mungu na unasema ati wanaume waone, ati wanao, kwani ni Biblia gani inasema vitu kama hizo? Ni Biblia gani William Ruto inasema ati wanaume waone na wanawake? Hiyo itawezekana hata kidogo. Hiyo ni jambo mbaya sana kwa Wakenya na desturi na mila yetu. Kama ni wazungu, fuata wazungu huko. Wazungu ndio wanapenda kuona wanaume kwa wanaume. Wazungu ndio naona laana zinaendea huko.
Wanazaa
Ugonjwa ikikuja ikisika mzungu, wazungu wanakufa kama maumbwa. Kama hii corona vile ilikuja, wazungu wengi ndio walikufa kwa sababu kwa ile dhambi ambayo wanafanya. Sisi wa Afrika ni watu ambaye tuko na mila, tuko na mila na
mmoja wao Kovi ama Baha
Kofi na Bahati sana.
desturi ambaye hakuna kitu kibaya ambaye tunaenda kando
Kuna ule mwingine mwenye alikuwa
Dem.
na kanuni za Mwenyezi Mungu.
Kulikuwa na Dave
Mwenyezi Mungu hakusema ati mimi mwanaume nioe mwanaume mwenzangu.
Yule mwenye aliweka kipini hapa space. Akona nini?
Mungu hakusema mwanamke aoe mwanamke mwenzake.
Nisikia alihamia majuu akakuwa gay.
Hiyo ni jambo mbaya sana. Hawa ni watu wakifanya kitendo kama hiyo, ni watu ambao wanafaa kuangamia, hiyo kisasi ipotee kabisa.
Ai.
Kwa Biblia iruhusu watu wafanye vitendo kama hizo.
Kwani ni celeb?
Hiyo ni kitu mbaya sana.
Ah, unajua nasikia wanafanywanga transplant.
Jambo lingine na ya mwisho, nataka kuambia Wakenya wenzangu, acha mchezo,
Sasa sijui ukweli wa hiyo mambo. Lakini alikuwanga na chali. Alikuwanga
acha mchezo, fikiria mbele. Na vile mumeona vile tunadhulumiwa na hii serikali ya Kenya Kwanza,
Hiyo sasa bei anabeba aje
eh.
wanaita Kenya Kwanza. Hakuna Kenya Kwanza hapo. Hii Kenya Kwanza imeturumu wa Kenya, imesumbua wa Kenya. Mimi naomba mchukue vitambulisho, hiyo ndio silaha kwa wingi. Msipige kura na mdomo, mseme ati huyo jamaa mnaenda kumuondoa na mdomo. Chukua kura kwa wingi ili 2027 ndio tutoe huyo jamaa mwenye ametesa wananchi wa Kenya.
Eh? Gari anakuonyesha nini?
dawa yake
Mchukue kura kwa wingi. Hiyo ndio mimi nawasihi wale ambao hamna vitambulisho.
Ni mgonjwa.
Hata ingawa ameongeza pesa ya vitambulisho, lakini Mungu atawajalia mpate pesa ndio mchukue vitambulisho, ndio mtoe huyo jamaa.
Familia bwana.
Mkitoa huyo jamaa wa Kenya mtapona.
Ya street.
Sina mengi wa Kenya wenzangu, na Mungu awabariki.
Niaje?
Wera muno.